Leo nataka nizungumzie utumwa usio wa lazima. Sasa utumwa usio wa lazima, labda pengine twende tu taratibu, maana ya utumwa ni nini? Utumwa unaweza ukawa maana rahisi ya utumwa ni kufanya kazi kwa maslahi ya mtu au kwa ajili ya kampuni fulani pasi mwenyewe unayefanya kazi kupata faida yoyote. Lakini sasa kwa sasa hivi mimi naweza nikaugawa utumwa baada ya ukoloni, utumwa wa namna mbili. Kuna utumwa wa lazima na utumwa ambao sio wa lazima. Unajua mpaka sasa hivi hususan kwenye nchi ambazo zimewahi kutawaliwa kuna chembe chembe fulani za ukoloni ambazo hazikwepeki.
Aha.
Yaani lazima tuziishi. Kwa mfano hii mifumo yetu ya elimu ya darasani, hizi ni chembe chembe za kikoloni ambazo hazikwepeki. Sasa huu mimi nauita utumwa ambao haukwepeki, ambao ni wa lazima. Kwa mfano hii uongozi, system nzima ya uongozi, mabunge yetu, unajua ni ule mfumo wa makoloni yetu. Kwa hiyo ni mfumo Sasa kuna mifumo mingine haiwezi kukwepeka.
Yaani tumekopi na kupaste.
Sasa hii mimi sitaki, sina shida nayo, lakini sasa kuna utumwa mwingine ambao sio wa lazima.
Aha.
Sasa maana ya utumwa ambao sio wa lazima kwangu mimi ni upi? Kwanza ni hali ile ya kuishi chembechembe za ukoloni ambazo zinakwepeka. Yaani unaziishi ambazo sio lazima uziishi, zinakwepeka kabisa, lakini unaendelea kuziishi. Lakini maana nyingine ya utumwa ambao sio wa lazima ni kufanya kazi kwa utashi wako kabisa. Yaani unafanya jambo kwa utashi wako kabisa, lakini halina faida yoyote kwako. Sasa huo ndo ni utumwa ambao sio wa lazima kabisa, kwamba unafanya jambo unajua kabisa unafanya jambo hili lakini halina faida kwako. Sasa utumwa ambao sio wa lazima unajidhihirisha katika maeneo yafuatayo. Kwanza, swala la mapenzi. Kumpenda mtu ambaye hakupendi, huo ni utumwa usio wa lazima kabisa. Yaani unampenda mtu, unampelekea maua nini, yeye hakupendi hata kidogo. Jamani, tuachane na huo utumwa ambao sio wa lazima. Kwa hiyo kama unaona unampenda mama mzazi, alafu yani yeye kila siku, kila unavyojaribu kufanya hiki, yeye hakuna kitu, yeye hakupendi. Kwa hiyo achana naye, tafuta mwingine Aziza huko, kama anakupenda na wewe unampenda. Kwa hiyo kumpenda asiyokupenda ni utumwa usio wa lazima, tuachane nao. Mama mzazi, unajifanya ucomment chochote.
Mm. Na mi nasikiliza ili nielimike na Papaso.
Ingine ni wasanii.
Aha.
Bwana, wasanii, unajua sanaa Tanzania hususan hii Bongo Flava tumeiga kutoka Marekani.
Mm.
Marekani ndo ni kama chanzo cha Bongo Flava. Ikatoka Marekani ikaingia Tanzania. Sasa swala la kuiga muziki ni zuri, lakini basi unavyokuja Tanzania tufanye uendane na utamaduni wetu.
Mhm. Yeah.
Hasa swala la mavazi kuvaa, hasa hapa nazungumzia sio madada tu, hata wakaka. Habari za katakei, unashusha suruali, huu ni utumwa ambao sio lazima. Kwanza ukiimba tu ukavaa tu vizuri, kuna shida gani? Lakini wadada ndo kabisa hapo. Nadhani popote ambapo wasanii wa kike mnanisikiliza na wale wachezaji dancers mnanisikiliza, tafadhali tuvae mavazi ya heshima. Kuvaa nusu uchi, mavazi ambayo hayana staha, kwa kweli huu ni utumwa usio wa lazima, tuepuke. Wasanii wa kiume kutoboa pua, wasanii wa kiume kufanya mambo ambayo hayaendani na wanaume wetu, huu ni utumwa usio wa lazima. Twende kwa wadada sasa wa kawaida, urembo. Jamani, jamani, hapo wadada mtanichukia tu, lakini mimi leo nasema mama mzazi bwana.
Mhm.
Mama mzazi anyway, kwa kuwa watu hawakuone wanaweza kusema labda pengine na kupendelea, lakini mama mzazi jamani, hapo yuko natural, yani yuko kiasilia kabisa.
Ah. Sio kwa promo hizi.
Unaona, yani ma cosmetics hamna. Sasa unamkuta kwamba mtu kope amenunua, yani kope za bandia, kucha za bandia, nywele ameweka mawigi huko, ma complications kibao. Anatumia pesa kununua hivyo vitu, kope hivi. Jamani, mpaka kucha tunahitaji kununua. Urembo sawa upo, lakini kweli tunahitaji kugharamika kiasi hiki? Kwa hiyo sasa wadada tuangalie huo urembo tunaoufanya. Unaweza kukuta kwamba hatuna pesa za kuweza kujitosheleza sisi wenyewe mahitaji ya msingi, chakula, labda pengine kama una watoto familia yako haijala, uko radhi familia ishinde njaa, lakini unaenda saluni kwa ajili ya kuseti nywele, unaenda saluni kwa ajili, unaenda wapi sijui kwa ajili ya kuosha miguu, kwa ajili ya kubandika kucha, kwa ajili ya kubandika kope. Jamani, huu ni utumwa usio wa lazima wadada. Nenda kwa wanasiasa. Mama mzazi, utakuwa pia unaangalia muda wangu, sitaki kupotezea kabisa ratiba zako hapo. Wanasiasa wakubwa hapa, mimi nazungumzia wale ambao wanatumia kodi za wananchi.
Aha.
Wanapoumwa magonjwa ya kawaida kawaida, tunakuta kwamba wanaenda kutibiwa nje, wapi Ufaransa, wapi Ubelgiji, India, wakati Muhimbili uwezekano
India au Mwananyamala.
wa kutibiwa Temeke, Muhimbili upo, unapanda ndege unaenda nje kutibiwa. Jamani, huu ni utumwa ambao sio lazima, alafu unatumia kodi za wananchi. Sizungumzii kuhusu wale watu ambao wanatafuta pesa zao wenyewe, lakini nazungumzia wale watu ambao wanagusa kodi za wananchi, kodi za Watanzania. Lakini pia kuna jambo hapa, mama mzazi, kutumia lugha ya kufundishia ambayo mwanafunzi na mwalimu hawaielewi vizuri.
Mhm.
Huu ni utumwa mkubwa sana usio wa lazima. Hili swali niliwahi kulizungumzia.
Hatari. Ah.
Kama tunaamua kutumia Kiingereza, tuhakikishe hicho Kiingereza basi mwanafunzi na mwalimu wanakielewa vizuri. Lakini kama Kiingereza kimekuwa shida, basi tuende kwenye lugha ambayo mwalimu na mwanafunzi wanaielewa vizuri, ambacho ni Kiswahili. Hapa sitaki kuongea sana. Kama kuongea sana basi nitaongea siku nyingine, kwa sababu ni mjadala mzito sana. Lakini naomba tu ielewe kwamba kutumia lugha ya kufundishia ambayo mwanafunzi haijui vizuri, mwalimu haijui vizuri, huu ni utumwa ambao sio lazima. Kutoa majina ya nje kwa bidhaa, kwa makampuni, una saluni yako unaiandika sijui 50 Cent saluni, huu ni utumwa usio wa lazima. Tutoe majina ambayo ni ya Kitanzania na ya Kiafrika. Lakini kusoma kozi usioipenda, mama mzazi, huu ni utumwa.
Mm.
Yaani kozi uipendi lakini unaenda kusoma, kwa sababu mwisho wa siku lazima utafeli.
Ila unasoma. Kweli?
Kufanya biashara sio kuingizia kipato kabisa, kila siku unapata hasara tu. Huu ni utumwa usio wa lazima. Lakini mwisho kabisa, kumlazimisha mtoto wako akasome kitu ambacho hakipendi au ambacho sio fani yake.
Aha.
Unajua hapo kati ya vitu ambavyo Watanzania tunafeli au Afrika kwa ujumla na mataifa mengine ni kuto kumsoma mtoto ana kipaji gani, jinsi anavyokuwa, kadri anavyokuwa mdogo, anavyokuwa, hatutumii muda na kumwangalia huyu mtoto Issaya, huyu Lupogo anapenda nini. Kwa hiyo baadaye unakuta kwamba Isaya leo ni mwalimu, lakini kumbe huyu Isaya kipaji chake sio ualimu, ni kwa sababu tu labda pengine kwa namna moja au nyingine hakuangaliwa vizuri kipaji chake. Mama mzazi, mwisho kabisa jamani, tuachane na utumwa usio wa lazima.
Ah, ah. Mwisho mwisho.
Mimi naitwa Issaya Lupogo, tukutane tena kwenye Elimika na Papaso siku kama hii hapa hii wiki ijayo.
Ijumaa ya.
Asante.